Ruto akiwa Jubilee, Uhuru akiwa Jubilee, 2015 walikuja Bungoma wakaamua wanatoa Wetangula kwa siasa, kwa by election. Watu wakawa wameingia pesa, Wetangula amefukuzwa kwa rallies, alikuwa anajificha kwa makanisa. Alikuwa mimi, Wetangula usinidharau. You must know when I speak, I speak on the shoulders of Masinde Muliro, Michael Kijana Wamalwa and George Welime Captain. Mimi ndio nilienda Bungoma nikatoa Wetangula kwa makanisa, nikamrudisha kwa soko, tukaanza kufanya rally, ndio tukashinda Ruto na Uhuru wakati walikuwa wanataka kutoa Wetangula kwa by election. Wetangula, wazungu husema history repeats itself. Wakati tulikuwa Bungoma wakitaka kunyakua kuondoa, tulipigana, mimi ni mstari mbele, tukashinda. History is repeating itself today. Sasa roho mbaya wanataka kunyima Seth Panyako na George Natembeya na mimi tuko hapa mstari mbele. Seth Panyako atafanya nini? Atafanya nini? Wewe kijana, kama uko hapo, usinidharau. Mimi nikienda kwa rallies huwa ninaenda na vijana yangu, sio vijana ya ndugu zangu peke yao. Ninatembea hata na yule mwenye ninazaa. Saa hii niko na mmoja mwenye niliita after George Captain akufe, ako hapa. Wakati mtu ataamua kiumane, mtoto wa maskini akiumia, hata wangu aumie, awe hapo. Hapana tabia kutumia watoto wa watu na wako umeficha Nairobi wapi sijui Kasia. Sinjira, sinjira, hamba ikulu, hamba ikulu, sinjira wewe. Ndio. Nyinyi wenye mnataka age ya kijana yangu, mnataka kuninyima heshima, mjue mimi ni baba yenu. Huyu mtoto ako shuleni kama nyinyi wengine, anasoma university fourth year, lakini nimemwambia tunaenda Malava. Nataka watu wa Malava wajue kwamba vile mtoto yangu ako na matumaini ya baadaye, nataka mnipatie uongozi kupitia Seth Panyako, kupitia kwa George Natembeya, ili watoto wa Natembeya, watoto wa Khalwale, watoto wa Seth wakipata, na tena watoto wa Waluhya wafanye nini? We are very serious. Sasa wengine wanasikia vibaya, hata Khalwale anashikana na Natembeya, Natembeya ako kwa chama ingine inaitwa DAP na Khalwale yuko hapo. Wewe unasikia uchungu kwa sababu Waluhya wawili wameshikana ambao wako kwa chama moja. Mbona hausikii uchungu wakati President Ruto anashikana na Gideon Moi? Gideon Moi yako KANU, Ruto yako UDA, wote wanataka nyumba yao ya Wakalenjin itembee kama kitu moja. Sasa mimi nikitaka kutembea na Natembeya na Eugene Wamalwa na Jirongo tuwe kitu kimoja, mnasema sisi ni wakabila. Kwani inakuwa ukabila kama Waluhya peke yake wanashikana ama mnamaanisha nini? If you don't fear the Luhya nation, you must also fear me. You must also fear George Natembeya. Yenze neno mwana mu Kenya, mu bunge ya Kenya hakuna mbunge hata mmoja anaweza jibu mimi. Hakuna. Hakuna. George Natembeya, najua wanakuwinda. Juzi wamekushtaki ati wewe umepatikana na shilingi milioni 1 na laki 2, 1.2 million. Yaani mtu uwe kama George Natembeya huyu, uwe kama Khalwale, kweli ukose kuwa na milioni 1? In fact, ile yenye kumpanga huwa nampanga nikiwa hapa, Natembeya ameniambia Khalwale niwachie atsaho mwavindu musano numulia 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 numulia. Bali jambo langu la mwisho, numuyanza mukhubire Seth Panyako ikura. Seth Panyako